Hapa niko eneo fulani linaitwa Muha. Muha nchini Burundi. Niko hii sehemu inaitwa Muha nchini Burundi, lakini niko katika mkoa wa Bujumbura ambao ndio mji mkuu wa Burundi. Sasa bana, maajabu ya Bujumbura nilichovutiwa na ile eneo Bujumbura iko karibu sana na nchi ya Kongo. So ukiwa unaelekea hivi upande wa juu kama unaelekea tauni ya Bujumbura, kwa mbele kidogo pale mkono wa kulia kama unaelekea airport pale mbele pale ukienda kama kilomita, kuna sehemu panaitwa bichi mkono wa kulia, afu unatembea kama kilomita 10 unatokezea nanili Gatumba ambao ni mpaka wa DRC Congo pamoja na Burundi. So kitu kizuri ambacho nimefurahi, ile milima yote unaiona iko kama milima ya Uluguru ile ile, lakini yenyewe ni mirefu sana, unaiona ile ile kule ni milima mirefu sana, yani imefika mpaka kwenye mawingu pale bana, ni Uvira Kongo, unaona. So ukirudi kwa upande huku hivi chini ukitembea upande huku hivi chini ni Tanzania ambapo ni Kasulu hiyo ni Kasulu Kigoma. So alafu tena huku huku kwa juu kidogo yani achana na hii njia ambayo inaelekea Gatumba huku mpakani mwa DRC na nanilii na Burundi. So kuna njia inapanda juu inaenda moja kwa moja ambapo ndo inaenda mpaka Rwanda huko ambapo ndo unafika mpaka Goma huko huko wapi huko mpaka Uganda. Kwa hiyo bana I hope nimeenjoy, nimefurahi sana na hili ndio ziwa Tanganyika. Ukiangalia hali ya hewa ya Burundi all the muda wote inaonyesha mvua inataka kunyesha. Actually nimefurahia mandhari sana. So ile pale nyuma tunaiona ni DRC. Kwa hiyo hapa watu bana wanatoka ni masaa ni kama nusu saa tu hivi, ni nusu saa au dakika 40 unakuwa ushaingia mpakani mwa DRC na umevuka. So ukiamua kutumia maji, si unajua tena mipaka ya maji ni mipana, kwa hiyo haichungiki. Kwa hiyo unaweza ukakatiza hapo ukaingia DRC. So iko hivyo, kutembea pia ni kujifunza, kujua mambo mengi sana au ciao, it's your boy D Time Live hold.